Naitwa William Kaisha, mimi ndio katibu wa chama cha Amani National Congress Vihiga County. Siku ya leo tumekusanyika hapa, tumeita wale ambao wanagombea viti mbalimbali katika eneo letu la Vihiga County ili tuweze kujadiliana kuhusu masuala mbalimbali kulingana na chama chetu cha ANC na vile tunavyoendelea kufanya kazi katika Vihiga County. Hapa ni mahali ambapo our party leader ambaye ni Musalia Mudavadi anatoka, na jukumu letu ni kuhakikisha ya kwamba ANC inachukua viti vyote katika eneo hili la Vihiga County. Na kuhusu masuala mbalimbali ambayo yanaweza yale ambayo yanahitajika ili wale ambao wanawania viti tofauti tofauti wayatimize, kama masharti yale ambayo yamewekwa na IEBC. Tumeweza kuambia wale aspirant wetu waweze kuhakikisha ya kwamba kila kitu ambacho kinatakikana kitimizwe, watimizwe haraka iwezekanavyo, kuidhinishwa na IEBC bila shida yoyote. Masuala yengine ambayo tumekuwa tukijadiliana ni kuhusu mikakati ambayo chama inaweka ili kuhakikisha uchaguzi mkuu ambao unakuja, ambapo ni nomination, unakuwa wa haki, huru, bila kuzingatia ama bila kupendelea upande yoyote.
Julius Karo Ochiel, mwenyekiti wa ANC Vihiga County, kuhusu nominations, mambo yanayohusu aspirants, mambo yanayohusu membership recruitment na kila mahitaji ya aspirants. Ni muhimu tuwe na huu mkutano ili tuzibe pengo lililo kati ya aspirants na chama, tuweze kuboresha mawasiliano yetu, tuweze kuweka mikakati kabambe pamoja ya kufanya ushauriano na kueneza ya malengo ya chama, kuhakikishia wananchi wote na wafuasi wa ANC wote katika ngazi zote. Hata ile Elections Board ambayo itasimamia uchaguzi haijakamilisha kutengezwa. Kwa hivyo haiwezekani kuwa nomination certificate zimeshatolewa. Jambo la pili, sheria ya chama na sheria inayoilinda vyama iko wazi. Sio kama zamani ambapo chama ingeamua kufanya mambo kivyao na kumalizia pale. Sheria ile inayoitwa Political Parties Act imetaja kinaga ubaga mahitaji ya wale watakaogombea. Inazungumzia pia wale ambao wameathirika kutokana na nomination ambao haikufuata sera za chama, wana haki ya kuappeal. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo window ya wao kuappeal, haiwezekani kuwa mtu apewe certificate kama hakuparticipate, na pia kama aliparticipate na akaanguka, haitawezekana kuwa apewe. Kwa hivyo nataka kutoa himizo, hao wanaosema hiyo ni propaganda na porojo tu ni wale wanaojitakia, na unavyojua hatuwezi kuwazuia kuongea wanaotaka, lakini kama chama nataka kuhakikisha na kusema kwamba hamna direct nomination yoyote.
Ni Jairus Odinga, natoka North East Bunyore, navai kiti ya Member of County Assembly, na mkutano wetu wa aspirant leo umekuwa mkutano mzuri. Mimi kile ambacho nataka kuhimiza wenzangu ni kwamba tukua very much aggressive ili ya kwamba tuone kwamba tumepata candidates ambao walio wazuri ambao watainua chama chetu na pia waunge Musalia Mudavadi aende mbele. Yale ambayo yamepatiwa hapa ndani ni yale ambayo tumekuwa tukihimizwa kila wakati. So ukiwa kiongozi mzuri ambao unataka unafuata yale masharti ili ya kwamba ukaweza kupokea kile ambacho unataka.
You are asking those questions. Alafu ule nani anapinga, anasema ati hapana, ati huko ati hawaja. Nikamwambia, where are you sure? Because
You are paying money in so many different, yeah.
you paid. Sababu yeah, it's just because niba kwa mfano ni Hamisi.
Morning yote. My name is Julius Karo Ochiel, Chairman ANC Vihiga County. We are on introduction, so you have not lost any. Just stand up.
Ernest Sifai, Vihiga, MP aspirant.
As fast as possible, but we need to capture all that we have to fulfill. We got five, and then now kwa vile kuna wageni wengi tunaenda hapo kidogo, Hii aspirants forum so that we can bring the truth on the table.
Kobe nende mang'ana gakunyala kumwa
Gobokonyi.
gumukonya mpaka anyole endebira.
Use our strategy of winning more votes. Hey, mundu wanje. Lina.
I send you.
Eh? Ama.